Hello, karibuni tena kwenye channel yangu. Mimi ni Dr. Fatma. Tafadhali msisahau kusubscribe na ku like na kushare hii video. Tafadhali nipeni thumbs up. Mnipe morale ya kuwaelimisha. Well, leo ningependa kuzungumza kuhusu ugonjwa wa malaria. Nimeona kuwa wengi sana wanatumia dawa za malaria kiholela. Ugonjwa huu wa malaria unaambukizwa kupitia mbu. Ukiumwa na mbu aliye na gonjwa hili la malaria, basi inakuwa pale pale anakuachia ugonjwa ule. Sasa kwa sababu ugonjwa huu umekuwa na sisi kwa muda mrefu sana, kwa hiyo watu wanadhani kuwa wana ufahamu wa zile dalili zake. Kwa hiyo mtu akisikia tu pengine anasikia baridi, mara joto, pengine anasikia mdomo hauna taste, kwa uchungu uchungu, anasikia viungo vinamuuma, basi yeye anajua tu ako na malaria. Kwa hiyo mtu anakimbilia kwenye duka la kuuza dawa, ananunua dawa za malaria na kuanza kutumia. Wengine wanakwenda kwenye hospitali ama kliniki za mitaani, ambapo hapo sana sana inakuwa wanapima malaria na sijui wanatumia test gani kupima malaria hizi, kwa sababu unakuta mtu akienda tu anarudi na kuambiwa kuwa ana malaria, basi anarudi na kutumia dawa za malaria. Jamani, ni wapenzi wangu, niwafahamishe kuwa dawa za malaria si za mchezo. Alafu kama nilivyozungumzia swala hili kwa mapana sana kwenye video zangu zilizopita, ni kuwa malaria ama hizi dalili za magonjwa zinakuwa zinafanana kwa sana, zinafanana. Kwa hiyo ni hadi mtu atakapopimwa na kujulikana kuwa ana malaria. Na pia hii kupima imekuwa na tashwishi sana, kwa sababu kuna hospitali, maanake siku hizi hospitali zimejaa mitaani, hizi kliniki zimejaa kweli, kila mtu yeye ni daktari, kila mtu yeye ni mpimaji damu. Kwa hiyo unakuta tu kila anayekwenda huko anapimwa, anaambiwa ako na malaria. Alafu mtu huyo huyo anatoka anakuja hospitali kubwa, anakuja kupimwa na anaonekana hana malaria, na alikuwa ashaanzishwa kutumia dawa za malaria. Nadhani wengi mnanielewa nikisema hivyo na mnafahamu nazungumzia nini. Sasa basi niwaambie, hizi dalili za malaria zinafanana kwa kiasi kikubwa sana na dalili za ugonjwa unaoitwa dengu. Dengu pia nayo ina, na mbali na hapo kuna ugonjwa kama vile mafua nini, unakuta dalili zake zinafanana. Wangapi ambao umeshakuwa na mafua na ukajisikia pengine mara wasikia baridi, mara wasikia joto, na ukienda ukipimwa ukaambiwa hauna malaria? Wengine wengi washakuja hospitali wajua fika kuwa wana malaria. Mtu akija anakuambia daktari, mimi nafikiri nina malaria, manake nasikia baridi, mara nasikia joto, mdomo hauna ladha, hauna taste, nini nini, yani mtu anakuambia hivyo. Namwambia basi wacha tupime. Wangapi ambao mshakuja na nikawapima na nikawaambia kuwa na tukapata kuwa hamuna malaria. Lakini unakuta mtu alishaanzishwa kutumia dawa za malaria kutoka huko hospitali za mitaani. Juzi juzi nilipata kesi tu moja ambayo ilikuwa positive. Mimi kama daktari kumekuwa na uhaba, na nadhani wahudumu wenzangu wanaweza kukubaliana nami kuwa kumekuwa na kesi chache sana za malaria. Kwa kweli mimi kuanzia 2019 mpaka hivi sasa nimekuwa kwenye private hospital na nimekuwa sana mtindo wa kupima hii malaria. Tunaipima kwa sana kwa sababu watu kweli wanakuja na zile dalili. Mimi kama daktari siwezi kujua fika kama huyu kweli ana malaria ama ana dengu mpaka nimpime, kwa sababu dalili zinafanana. Unaona? Kwa hiyo wengi katika wengi ambao tumewapima, ambao mimi mwenyewe nimewapima, ni tumepata malaria ni negative. Chache ambazo zimekuwa positive. Juzi nilipata positive moja, na kwa bahati nzuri au mbaya, nilivyokuwa naongea na mgonjwa, kulikuwa na mhudumu mwenzangu mwenye ambaye alikuwa amenitembelea kidogo. Sasa ile nilivyokuwa nazungumza na ule mgonjwa kuhusu ile malaria, na yeye akapata kusikia, akasema huyu ana malaria kweli? Nikamwambia yeye ni positive, hata mimi nimeshangaa. Tulipomuuliza vizuri akasema mimi nimeingia kutoka Kongo. Si mkaazi wa hapa, yani ni Mkenya lakini sijakuwa hapa kwa muda mrefu, nimeingia tu kutoka Kongo.
Ndio nimejisikia sisikii vizuri, nikaona nije kuja kuangaliwa hapa. Kwa ufupi, malaria haiko kama vile ilivyokuwa zamani. Tunashukuru Mungu kwa uvumbuzi mwingi sana, mpaka hadi sasa kuna chanjo za malaria za kujikinga na malaria na nini na nini. Niwafahamishe tu wapenzi wangu kuwa malaria sahihi ni gonjwa ambalo si la haliko sana vile. Kwa hiyo ukiambiwa uko na malaria kwenye hizi kliniki ndogo, kabla hujatumia dawa, tafadhali fika kwetu tu kwenye vituo hospitali kubwa upimwe tena. Kuna mama moja alinijia na mtoto wake, alipigiwa simu emergency kwenda kumchukua mtoto wake, amelazwa hospitali kwa siku ya pili kuwa ameambiwa ako na malaria, hata ameanzishwa dawa za malaria. Amefika kwangu siku ya tatu, nikamwambia amekuja kutaka kujua fika kuwa ana malaria na pia kuangaliwa kama ana magonjwa mengine. Ndio nikampima na nini, tukakuta hana malaria. Na ujue huyo alishatiwa sindano za mishipa za malaria. Lakini tukampata kuwa hana malaria. Sasa siwezi waambia fika hii dawa za malaria zinazotumika kwenye, I mean, hizi testi za malaria zinazotumika kwenye kliniki za mitaani sijui ni gani, kwa sababu zinatofautiana na yale majibu ya kwetu. Kwa hiyo tu si washauri vibaya, tunashukuru sana kwa hizi kliniki kuenea mitaani, zinawasaidia wengi, lakini vile vile muwe waangalifu, msiwe tu watu wa kukimbilia kwenda kujinunulia madawa ya malaria na kutumia. Mkumbuke athari za kutumia dawa kiholela, nilishaziongelea kwa sana. Athari za kutumia dawa kiholela ndio zile za kuwa mtu anafanya nini kabisa, anaharibu maini yake, na ukishaharibu maini yako nini inafuata? Unaharibu na figo zako. Sawa? Asanteni sana wapenzi kwa kunisikiliza. Tafadhalini musubscribe na mulike sana video zangu. Thank you.